Kama mnakumbuka, tulifanya mkutano na moja ya changamoto iliyojitokeza kuwa ni kubwa ni walimu wetu kutokuwa na ofisi, walimu wa shule za msingi na walimu wa shule za sekondari. Na kwa sababu hiyo ofisi ya mkoa iliona umuhimu wa kutafuta namna ya kujenga ofisi, na mahitaji yetu ni makubwa, ni takriban ofisi 402 shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Na kutokana na namna hiyo au mahitaji hayo, sisi tuliona ni vyema tuanze kuwatafuta wadau watakaotuunga mkono kufikia hatua ya kukamilisha hatima ya ujenzi wa ofisi ili walimu waweze kufanya kazi yao nzuri katika mazingira mazuri, hasa ya kuwahudumia watoto wetu. Kumbuka Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ametoa elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari na kuishia hapo tu. Chuo kikuu nafahamu unaenda kwa mkopo waliofanya vizuri katika masomo yao. Sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi kama sehemu ya wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunayo kila sababu ya kuwaunga mkono walimu na kumuunga mkono Rais Magufuli kwa kujenga hizi ofisi. Ofisi hizi tukizijenga, manake tunaboresha elimu, tunawezesha walimu kuwa na mazingira mazuri ili watoto wetu wapate ufaulu tunaotaka. Inawezekana kabisa ukalaumu tu watoto wanafeli, walimu wafanye kazi nzuri, lakini kumbe hata mazingira yao sio mazuri. Kwa hiyo nimeona ni vyema tuanze na ujenzi huu wa ofisi 402 ambazo ofisi hizi zitaweka mazingira mazuri ya walimu ili waweze kujistiri pamoja na vyuo vyao na wawe na sehemu ya kujadili hata mustakabali wa elimu katika shule zao. Na kwa sababu hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau waliokubali kutuunga mkono. Nikianza na ndugu zetu wa JKT ambao mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ametoa vijana 300 watakaofanya kazi ya ujenzi usiku na mchana kuhakikisha ofisi zinakamilika. Ndugu zetu wa magereza ni sehemu ya watu ambao watahusika katika ujenzi huu na baadhi ya wafungwa kwenye upande wa ufyatuaji wa matofali. Ndugu zetu wa jeshi la polisi hawako nyuma, nao wako mstari mbele. Na ndugu zetu wa Channel 10 nao wako pamoja na sisi kuhakikisha kampeni hii inamfikia mwananchi kokote kule aliko. Nafahamu mkoa wa Dar es Salaam una wanafunzi wengi sana na mkoa huu una makabila yote. Inawezekana huko mkoani, lakini mtoto wako anasoma katika shule iliyoko katika mkoa wa Dar es Salaam. Usisite kuunga mkono jitihada hizi. Kwa tunaye mwenyekiti wetu wa kamati ya ujenzi ambaye ni Kanali, na nafikiri mnafahamu akiingia kazini nini kitatokea. Tunaye makamu mwenyekiti ambaye pia kutoka jeshi letu la magereza. Tunaye katibu wetu wa kamati ambaye ni afisa elimu wa mkoa. Tunaye pia katibu msaidizi ni kutoka jeshi la polisi. Lakini tunao waweka hazina watakaohusika na ukusanyaji wa fedha hizi kupitia matangazo mbalimbali kutoka Channel 10. Nitumie fursa hii kuambia wananchi, akaunti yetu ambayo tumefungua ni ya ujenzi ofisi za walimu Dar es Salaam, ndio jina linalojulikana linalotumika. Na akaunti yetu ni 0150296 18 02 00. Akaunti hii tumefungua kwa benki ya CRDB na unaweza kuitumia mtu yoyote kutoa mchango wako ulionao. Michango tunahitaji na namna nyingi. Tunahitaji mabati, tunahitaji nondo, tunahitaji kokoto, tunahitaji simenti, tunahitaji mchanga, tunahitaji hata nguvu kazi. Kama kuna vijana wako kwenye kata, kwenye mtaa, wanajua kabisa shule yao ni shule fulani na inaanza kujengwa na walimu wanawajua na wanawapenda, tuko tayari kuwapokea vijana watakaoshirikiana na sisi kuhakikisha tunakamilisha ujenzi huu. Ujenzi huu matarajio yetu ni kuanza tarehe 5 mwezi wa 9. Maana yake wiki ijayo siku ya Jumanne tunategemea kuanza kazi ya ujenzi. Na tayari nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa TBA ambao wameshatupatia baadhi ya vifaa vya ufuatiliaji na zile mashine. Niwashukuru ndugu zetu wa National Housing ambao wako pamoja na sisi. Niwashukuru ndugu zetu mbalimbali ambao wametoa wengine mabati, wengine wametoa simenti, na bado tunaendelea kuhitaji vifaa ili tukamilishe ujenzi wa ofisi 402 kwa faida ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa faida ya elimu ya Tanzania na kwa faida ya taifa la kesho. Kwa maana ukimwezesha mwalimu, nina uhakika kabisa umewezesha mazingira mazuri ya watoto wetu kufanya vizuri katika masomo yao na mwisho wa siku kupata matokeo mazuri kwa utumishi uliotukuka kutokana na elimu bora walioipata katika msingi, sekondari na hatimaye katika chuo kikuu ndani ya nchi yetu.